Hawakutegemea kwamba atakufa msalabani, hawakutegemea kwamba yeye kwa kufa kwake msalabani bado angeendelea kuwa mfalme. Katika somo la kwanza tunaelezwa historia ya taifa la Israeli, hasa juu ya ufalme wa Daudi ambaye walimwomba awe mfalme, na kwa matendo aliyoyatenda wakati wa mfalme Sauli kwamba aliweza kuwasaidia Waisraeli katika kupigana vita, ndipo walipoona kwamba wanamtaka yeye awe mfalme, na kwa sifa alizokuwa nazo walitaka awe mfalme sio wa kabila moja au kabila mojawapo la Israeli, bali kwa ajili ya makabila yote. Na hivyo ombi lao lilikuwa kwamba awe mfalme wa makabila yote, na hivyo wakalifikisha ombi hilo kwa Yesu, kwa Daudi. Na Daudi alipopokea ombi hilo na kukubaliana nao, basi wakampaka mafuta akawa mfalme wao. Na hivyo baadaye mfalme Daudi alipomaliza kipindi chake, akafuata mfalme Sulemani na wakafuata wafalme wengine. Na wakati wa Yesu hao Waisraeli hawakuwa tena wamoja, hawakuwa tena wakitawaliwa na mfalme mmoja, bali makabila mengine yalijitenga, na hivyo hawakuwa kama wakati alivyokuwa mfalme Daudi. Na hivyo matazamio yao yalikuwa kwamba atakuja mfalme, atakuja tena yule ambaye atatawala kama alivyokuwa mfalme Daudi. Hivyo kwa matamanio hayo, kila mara walitaka ndoto yao hiyo itimie. Lakini cha kushangaza ni kwamba Yesu alipokuja ulimwenguni, ambaye anatoka katika ukoo huu wa Daudi, na kwamba angekuwa mfalme wao, na wao walitamani awe mfalme wao, lakini hawakutarajia kwamba namna ambavyo alijionyesha kwao na hasa alivyohitimisha maisha yake hapa duniani kwamba angelifaa kuwa mfalme. Lakini kwa nini walikuwa na mashaka hayo kwamba ndoto yao bado haijatimia? Hayo tutasikia katika Injili. Lakini katika somo la pili tunaelezwa vile vile, na hasa Mtume Paulo akiwa gerezani kule Roma, akijibu mashaka na mambo yaliyojitokeza kati ya Wakristo, hasa kwamba baadhi ya Wakristo walikuwa kidhani, walikuwa na imani kwamba kule mbinguni kuna mtu mwenye nguvu, kuna ufalme wenye nguvu, au kuna nguvu ambayo inazidi nguvu ya Kristo. Na hivyo Paulo anajibu changamoto hiyo akiwaeleza kwamba ukuu wa Yesu sio tu kwa binadamu, lakini kwa viumbe vyote. Hivyo vitu vyote ambavyo vimeumbwa na hivyo viko chini ya mamlaka yake. Lakini anaeleza vile vile mamlaka yake ni juu ya mamlaka yote, juu ya nguvu zote, na hasa kwa sababu wao walikuwa wakiamini kwamba kuna nguvu ambazo zilikuwa zinazidi hiyo ya Yesu. Na hivyo jambo ambalo tunaweza kujiuliza katika maisha yetu, inawezekana na sisi tuna hofu na nguvu ya dhidi ya maisha yetu, nguvu ambayo inazidi nguvu ya Kristo. Na hivyo ndio maana mara nyingi katika maisha yetu hatujikabidhi kwa Yesu Kristo kikamilifu na hatuamini katika nguvu yake kikamilifu, bali tunaamini katika nguvu zingine, nguvu za giza na kadhalika. Na hivyo pengine tunazitegemea vile vile hizo nguvu. Na hivyo hayo ni kinyume na imani yetu, na hiyo inaonyesha mashaka yetu juu ya nguvu ya Yesu ambayo inazidi nguvu zote. Katika Injili tumesikia jinsi Yesu alipokuwa amesulubiwa msalabani, juu ya msalaba wake wameandika anwani kwamba huyo ndiye mfalme wa Wayahudi. Lakini kama tunakumbuka historia ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, hayo yaliyoandikwa yali kama Wayahudi walianza kulalamika kwamba amekosea, yamekosewa, kwamba yeye sio, ila yeye alijisemea. Kwa hiyo wao Wayahudi hawakutaka ijulikane hivyo kwamba ndiye mfalme wa Wayahudi. Lakini mtawala wakati huo Alisema hilo nililoandika nimeandika, na ikabaki hivyo, pamoja na kwamba walikuwa wakikataa. Na hivyo katika sehemu hiyo ya Injili tumesikia mambo mengi, hasa juu ya makundi mbalimbali yalipokuwepo au yaliyokuwepo wakati ule Yesu anakufa msalabani. Kundi la kwanza ni la wale waliokuwa wakishangaa, wale ambao hawaelewi kinachoendelea, wale ambao walikuwa wakijiuliza kwa nini Yesu anakufa msalabani. Na hivyo wanaona kama matumaini yao hayakutimia. Wanaona kwamba lile walilotarajia silo lililotokea. Na hivyo wakadhani Yesu siye Masia waliyemtazamia. Na hivyo katika maisha yetu tunaweza kukutana na matukio mbalimbali yanaweza kuonyesha mashaka yetu au yanayosababisha mashaka yetu kwamba pengine katika haya yanayotokea Mungu hayupo nasi. Hivyo tunaweza kujiuliza kwa nini Mungu anaruhusu hayo yatokee. Kundi lingine ambalo lilikuwepo la viongozi au wakuu, ambao hao walihusika sana na kifo cha Kristo, kwa sababu hao ndio walitengeneza mashtaka kwamba alikuwa akikufuru, alikuwa akienda kinyume na dini yao na kadhalika. Lakini hao hawakutaka kumtambua Yesu kama mfalme wao. Hawakutaka Yesu awe mfalme wao kama wale wazee ambao walimwendea Daudi kule Hebroni wakitaka Daudi awe mfalme wao. Lakini walimsulubisha Yesu kama alivyosema. Na hivyo wao hawakutaka Yesu afe msalabani na hawakuelewa kwamba angeweza kuwa mfalme wao, kwa sababu waliona aliyokuwa akiyatenda sicho ambacho kinaendana na matazamio yao. Na hivyo tunaweza kujiuliza kwa nini Yesu aliruhusu hao maadui zake wafanye kama walivyotaka. Na hivyo kwa sababu hawakutaka afe msalabani, hawakutaka Yesu ateseke, alitaka awe mfalme wao, mfalme wa taifa lao, kwa matazamio na fikra zao za kibinadamu. Lakini jibu ambalo tunapaswa kulielewa ni kwamba kama Yesu angeshuka kutoka msalabani, kwamba asingekufa msalabani, angeacha kufa msalabani, maana yake kwamba angetenda kitu ambacho kingekuwa kinyume na mpango wake wa wokovu, na hivyo yale aliyokuwa ameyapanga kwa ajili ya wokovu wetu yasingetimia. Lakini la tatu, kundi lingine ambalo tunaliona ni la wale askari ambao walimdhihaki Yesu kama walivyokuwa wakuu, na hivyo wao walichokuwa kifanya ni kile ambacho kinaendana na matakwa ya viongozi wao. Na hivyo hata kama walikuwa hawataki kufanya lile walilofanya, lakini ni watu ambao kwa sababu wameajiriwa wakawatii viongozi wao, wakafanya kile ambacho walifanya kadiri ya mujibu wa ujira wao. Na hivyo kitu ambacho tunaweza kujiuliza katika maisha yetu ni mara ngapi katika maisha yetu tumeingia katika hatia kutenda ambalo sio la haki, lakini kwa sababu tumeogopa viongozi wetu, wakuu wetu, na hivyo tukatii yale waliotuagiza na tukatenda jambo ambalo sisi tunaamini sio sahihi, tunaamini jambo ambalo lina kasoro. Na hivyo kama walivyokuwa askari hao, pengine walikuwa wakilinda ajira yao kwamba wasikose kazi, na sisi tunaweza tukawa tunakosa ujasiri huo wa kukataa kutii mamlaka ya wenzetu wakuu ambao wanatuamuru kitu ambacho ni kinyume cha mapenzi ya Mungu, kwa sababu ya kukosa kazi, kukosa ajira, pengine tuna wasiwasi kwamba baada ya hapo itakuwaje. Na hivyo mara nyingi tunajua amri ya 4 ya kanisa inayotutaka tuwatii wazazi wetu kwa heshima na kadhalika, ni amri hiyo vile vile inayotutaka tuwatii wakubwa wetu, viongozi wetu na kadhalika. Lakini amri hiyo ukisikiliza na kusoma ufafanuzi wake ni kwamba tunapaswa kuwatii wakubwa wetu, wazazi wetu na wakubwa wetu pale tu ambapo wanatuagiza kile kinachoendana na mapenzi ya Mungu. Lakini wakituagiza kitu ambacho kinakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, hatuna wajibu wa kutii. Hilo tunapaswa kulijua hilo. Kundi lingine ambalo lilikuwepo ni la wale wahalifu wawili ambao walisulubiwa pamoja na Yesu msalabani. Lakini tulichoona ni kwamba kama tulivyosikia katika Injili, mmoja Badala ya kuomba msaada kwa Yesu, badala ya kuomba aokolewe, yeye ambaye alijiona na alijua kwamba ni mhalifu, alikuwa akimwambia Yesu, jiokoe wewe na utokoe na sisi, kwa sababu wewe ndio umesema wewe ni Kristo, wewe ni Masia. Kwa hivyo anamwambia Yesu, ujiokoe wewe, utuokoe na sisi. Lakini mwenzake akaona jambo hilo analosema mwenzake si jambo jema, akamwambia kwamba wewe humwogopi hata Mungu? Huyo hakutenda ubaya wowote, sisi ndio tunaostahili hatia, tumesulubiwa kwa sababu tunastahili hivyo. Lakini baada ya kumwambia hivyo, akamwambia Yesu, kumbuke katika ufalme wako. Na Yesu akamwambia, leo hii utakuwa pamoja nami. Alipata wokovu katika dakika ya mwisho kwa sababu tu alikiri ukuu wa Yesu, alikiri ufalme wa Yesu, alikiri umungu wa Mungu wa Yesu. Na hivyo hilo ndilo ambalo siku zote katika maisha yetu tunapaswa kulibeba, kwamba tutambue ukuu wa Yesu, ufalme wake katika maisha yetu. Na hivyo hayo tunapaswa kuyaishi katika maisha yetu hadi dakika ya mwisho. Ndugu zangu, naomba tuweze kutafakari yafuatayo. La kwanza, daima tujitazame katika maisha yetu, na hasa jinsi ambavyo tunajitoa kwa Yesu mfalme anayetutawala, mfalme ambaye anatuokoa, mfalme ambaye anatawala kutoka msalabani. Jambo la pili, tumruhusu Yesu atawale maisha yetu na sio mwingine. Tusitawaliwe na vitu vingine, tusitawaliwe na mambo mengine. Na hivyo kama kuna jambo lolote linajitokeza katika maisha yako, kupima imani yako kwamba kati ya Yesu na jambo lingine au na kitu kingine chochote utachagua lipi, unapaswa kumchagua Yesu. Jambo la tatu, tuige mfano wa unyenyekevu wa Yesu Kristo, yeye ambaye kwa muda wote kwa mateso aliyokuwa akiyapitia, si mtu aliyejibu kwa hasira, si mtu aliyejibu kwa kulipiza kisasi, lakini aliyapokea yote kwa sababu alijua kwamba anakufa msalabani kwa ajili ya wokovu wetu, anakufa msalabani kwa ajili ya kutupatanisha sisi na Mungu, anafanya kazi hiyo kwa ajili ya kututumikia sisi. Na hivyo sisi vile vile tunapaswa kuwatumikia wenzetu, tunapaswa kujitoa kwa ajili ya wengine, hata kama sio kwa kiasi hicho, na hatuwezi kwa kweli kufanya kwa kiasi hicho, lakini kwa kile ambacho Mungu anatujalia kwa uwezo wetu wa kibinadamu, tuweze kujitahidi kujitoa kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya faida ya wengine. Tumwombe Yesu Kristo mfalme aendelee kutawala maisha yetu, aendelee kuwa mtawala wetu. Baada ya nasadiki na wanachama wapya wa Moyo Mtakatifu wa Yesu tutawapokea, na wale wengine watarudia ahadi zao. Tunawaomba, mmeingia katika utume huo sio kwa sababu tu kwamba mnaitwa wana Moyo Mtakatifu wa Yesu. Mtambue wajibu wenu, na hasa kina kwa kina kile ambacho mnatakiwa kuishi katika maisha yenu, yale ambayo Yesu aliyaishi katika maisha yake, kuteseka kwa ajili ya wengine. Hilo ndilo linalopaswa kuwa somo katika maisha yenu. Na hivyo siku zote katika maisha yenu mkikumbuka hayo, basi mtawasaidia wengine na mtakuwa pamoja na Yesu katika kuwaokoa wengine. Tumsifu Yesu Kristo.